Nilikuwa safari ya mrefu sana na nilikuya mpaka hivi kichwa yangu haiyarudia mzuri, lakini naamini kama maneno ya Mungu itajipana yo peke. Amen. Mungu anajitumikiaka peke, ana hata ruhusa ya msaidizi, anajitumikiaka peke. Kale kasauti kazuri keuko nako Mungu njoo alikupa hako, akitaka sai kanaweza haribika. Mungu anajitumikiaka peke. Usirike au wache, utoke walo bakie mkorale, korale takuaka tu. Uimbishe au wache, korale takuaka tu. Tupa kitari na utoke wende, kitari tapigiwaka tu. Mungu anajitumikiaka peke. Hauna mafiere. Ukizileta ni zaburi. Sawa, ananiambiaka niseme juu ya baimbaji na kwaka tu na verse moja. Kama ulishaisikia usinzie. Uache baba isikiaka nabo basikie. Na ni hapa tu ku Timotheo wa pili sura 2 20 21. Pale tunyo nasema, juu miniti yangu niko naiangalia hapo, Bwana ashaniambia so sipime kutambuka wenye unapigiaka wengine makarai na mimi nitakupigia. Sitatambuka. Timotheo wa pili 2 20 21. Yeye nasema hivi: basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali vya miti, vya udongo, vingine vina heshima na vingine havifai. Basi ikiwa mtu amejitakasa na kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kifaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Amina. Maneno mazuri. Ukitafuta kujua habari za utumishi, sababu mwimbaji naye ni mtumishi, ukitafuta kujua habari za utumishi, kwa unasoma kitabu cha Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili na kitabu ya Tito. Kitabu ya mwisho Paulo aliandikaka ni kitabu ya Timotheo wa pili, na aliandika neko mkasho na kuonekanaka tena. Alikuwa Rumi wanamfunga, njoo aliandika Timotheo wa pili. Na wakati aliandika Timotheo wa pili, ukisikiliza mzuri ni mashauri wanapatia bebatabakia, bebatafanya huduma, bebatakuwa wanafanya. Na ndio maana napendaka nichagulie kaka Timotheo wa pili, anatuonesha hivi munyumba mkubwa sawa mumwako wala mwenu amuna mo bie binaheshimikaka tu. Kuko ile masahani zesiko mkabati, mavere za bapende baguse yako na mabakuli zingine zinatokaka sasa bachungaji wanakuya wala bageni ba heshima. Lakini kuna ingine vyombo iko kuko machisha anjo nayo iko kule pamoja na manani na mamutugo na manani na mamuleso, na kuko ingine ya kukomba chungu kama naitaka nini hii ya kutosha kutugali mchungu katulibana, na muko na makayungio na manini biko kule, na bimoya biko msalo, vingine biko wapi? Kumavi. Nataka kukuuliza hivi, kama ulishalala mwa hii insecurity tuko nayo, ukutano ulisababu mwiko nje, utafungula milango ndio utafute mwiko. Utasema ndaikamata hata saa ni saa. Omuntu gobere au ano buchana gurola ntaye wagusima. Siku yetu ku village tukwa tunalalisha mwiko kushaliro, inalala kula sero asiziro omuntu go shaliro. Murwa gurola sesi. Basi nishia pale. Lakini sasa ulishalala mkitanda, Android yako wala iPhone, unakumbuka kwa lisabu nje, hautalamuka kweli. Jua nini utalamuka? Juu iko na mafaa, unaipatia mafaa sana. Lakini acha nikwambie sasa, wakati mai ya bugali na ivya, mai ya bugali kwa natokota hivi, ulishatia mobunga, nani mwanaza tafutika? Nani mwenye atatafutika? Bangi kwambia wanakuletea termoso utaitika? Haiko termoso nyoni batuma, mwiko nyoni libatuma. Batoto wote munyumba banaanza tafuta nani? Mwiko. Mwiko anakuwa na lazima sababu iko mkazi. Biblia inasema hivi, Mungu anasamini mwenye iko anatumika, haiko mapete. Nataka kukwambia hivi, mimi ningiingia mwa hii kanisa hata kama mimi naingia banatamaliza, batu wote walishaikala. Nikichomoka tu kumulango bashemasi wanaangalia nako. Chef, mwende mshimamishe mtu mmoja. Papa wewe ni mwinjilisti, shimama, shimama, reverend anakuya baba. Mimi ndakuya tu yangu kiti iko tu. Na mimi naikala. Lakini wewe ukikuya, batakwambia ubakirie kule nje, hatuna nafasi umtenda. Hakuna matakutafutia nafasi. Mie mimi naheshimika mwa ile modeli. Kuba nani? Kuba wanadamu. Lakini mbingu haiko vile. Yesu anasema hivi ya kwamba wale wenye kuheshimika ni wale ambao wanakisha kujitakasa, Kufaa kwa Bwana. Na yale maneno mbili ndio niko natafuta nikupande ndani sasa hivi. Ukitaka Mungu akuheshimie, ukamate mambo mawili, ujitakase na ufae kwa Bwana. Semeni amen. Hapana kwa wanadamu. Kwa wanadamu unaweza faa. Siku moja tulienda imba pale kwetu Imani Panzi. Tuko na mwimbaji wetu mmoja pale ule, mimi niko president wake ule yuko pale. Ule mwasani ona naenda mbele nikasema yeye mwimbaji wangu ule, na mimi niko na umoja humu. Na iko ule tumeweza na wengine biko. Mimi niko president wao. Tukaenda sasa, tulikuwa na kanyimbo twaingia Yerusalemu mpya. Unakumbuka vile niko nasema? Na tukaenda imba sasa. Kasenga. Tulikuwa na mtu moya, njoo tulikuwa tunatumainia si wote. Njoo ataka. Njoo kama hatuna ule na tuwezi enda imba. Leo tunamtia mbele mbele. Tunaimba pale. Twaingia Yerusalemu mpya watu kule. Sasa tulifika kwanza kwetu tulilalaka usiku. Bakatulalisha mkanisa, badada kule si hapa bakapitisha viti. Tuima siku nyo inakuwa korale zinaanza ingia mu hoteli. Si zamani walikuwa wanatoka kwa hoteli. Mule mule mkanisa na njoo mwetu. Repetition na maombi na vyote, na tunakutana bana tukuta asubuhi na tunaimba na utukufu wa Bwana unaonekana. Pale pale tunalamuka, tunaikala tuko tunakesha, kuko mtu mwana pale tu alikuwa anatoka wapi? Mama anakuwa alikuwa mkora letu. Tuko tunawaza ni wakule na bale biko wanawaza ni wetu. Busiku ule mtu alilamuka papa akatuiba. Akatuiba viato vyote na mabiblia zote. Hapa nyuma ndio nikielewa juu ya nini. Biato tu na mabiblia ndio alibebaka. Ukiangalia mzuri kwa kitabu ya Waefeso sura 6 mstari wa 8 na kushuka, inakuonyesha kama biato ni miguu inapeleka nini? Injili. Akatuiba miguu inapeleka injili, akatuiba na vitabu, ile silaha inakamatiwa kwa mkono ya kuume ambayo inaitwa neno la nani? Silaha ya kufanya nini? Ya kushambulia. Akatubeba mabiblia tu, akabeba na viatu tu. Siweka litabe sababu msaidie kubibeba. Juu tulikuwa baimbaji karibu 70 na zaidi. Asubuhi kiatu yangu haiko bwana, kiatu yangu haiko bwana. Tutenda mkanisa, tukavala makoti, badada bakuli wakatupatia malolipopo. Hizi tukaingiza ingiza migulu malolipopo na masuzana, tukaingia nazo vile mkanisa. Lakini sasa tuliingia mkanisa, tulikoleza nyimbo ile siku. Yo, Roho alishuka mkanisa, kanisa ikakuwa inatetemeka hivi. Ule dada mbele, twaingia Yerusalemu mpya. Ah! Siku tulifika huku, sasa kulipita miezi 4, ule dada kazala. Kumbi tulikuwa tuna joueur mwe tulikuwa naye mbele mbele, iko mimba ya ukahaba na hatuna hata habari. Ndio maana Mungu alituprouve vile. Lakini kwa sababu Mungu hakupenda tufezereshe tu, akacha tu tuimbe vile, lakini tulikuwa na ukoma. Tulikuwa na ukoma. Nataka kuambia hivi, kazi yenye Mungu anathamini ni kazi ambayo huyo mwenye iko anaifanya iko njia mbili, anajua kujitakasa na kufaa kwa Bwana. Kujitakasa ndio kusema nini? Kujitakasa ni kujitenga na kujiweka kando. Nini wewe mwimbaji mzima? Vitu gani vile kwamo? Niambie tu rafiki yako na kuambia uko nani? Niambie aenda kuambia uko nani? Kuna vitu vingine viko vyetu tena. Sababu gani? Sababu tuko batumishi, tuko baimbaji. Ndio maana tuko kwa bile tena. Ile ni kujitenga. Hauwezi tumikia Mungu mzuri na hakuna vyoliacha. Inabidi uache vitu vingine hata kama viko vizuri kwa bale, kwako haviko vizuri. Sababu gani? Sababu ndani ya kinywa chako unatoka utukufu wa Bwana, na ndani ya roho yako unachukua vyombo vya Bwana. Hauna sababu ya kukutana na bale tena. Ya pili, kufaa kwa Bwana ni kufanya kazi njema. Hakuna pumbavu sawa mtu mwenye ajue mwenye kwa anatumikia. Unaingia mkazi, waze tulima uye shamba ni ya nani, hauye kama batalima amo nini, hauye sangapi batamaliza, hauye sangapi bataanza. Unaingia tu unaanza lima lima, maana kuzo uko limia nani sio nami. Nikuta tu shamba nikaanza lima. Utapanda nini? Sio nami. Utaishia wapi kwa kulima? Sio hata mpaka ya hii shamba. Ule ndio wanaitaka duru. Mumashi ya kutakata ye bumbavu. Bumbavu. Na mwenye kwa mkazi ya Mungu najua mwenye anatumikia jina yake bumbavu. Muimbe mko mnakuya ba kwanza mkanisa na mnatoka ba mwisho. Baimbaji sio wanakuya ba kwanza na banatoka ba mwisho.
Lakini msitumainie mwa hiki kikapo kama uko siku tutabaitaka sisi tuwape hata kidogo. Hiki kikapo ya sadaka hapa. Kama huku njoko macho yako iko ala orazilie kwezili. Hautazikula hako. Sababu haiko sie njoo uko natumikia. Inafaa ujue nani mwenye uko unatumikia. Mungu atujalie neema. Sababu tu mimi nikukwaza, mimi nakupita huko mkorale. Mbona unanigonga basa mafu? Mimi natoka mwa korale, mimi naona korale ni ya majaribu. Mimi nabachie korale yenu. Hii korale haiko yetu, korale yako ile. Mungu anakujua mule mwele korale. Bakutie kumstari ya kwanza wala bakutie kuya mwisho, sema Mungu ananijua hata huko. Kiongozi agabule mikrofone akupe wala akuime, sema mafu, Mungu atanisikia vile vile. Semeni amena. Ufae Bwana, hapana watu. Tino mbwino oraka joko mikrofone nakaimbegana. Kagi naja kiongozi sikwaziki. Kagi naja oje rani moraka bonekana. Oramanyi na majeste. Hauye majeste noko nemba game wende kule nyuma, wende tu wako. Soko hapo imbi asa mzuri asema Mungu yuko ananisikilia hapa. Haleluya. Mungu. Haleluya. Mungu yuko ananisikilia hapa. Mimi siko nafaa watu, niko nafaa nani? Mungu wa mbinguni. Mungu atusaidie sana. Ndio maana Biblia inasema hivi, na nimalizie pale. Nimalizie pale. Siku nyingine ndaendelea. Yohana 11, 12, 26. Mtu akinitumikia na nifuate. Sababu kwenye mimi niko, njoo kwa mtumishi wangu anakuwaka. Manake mwenye iko kwenye Yesu haiko, manake haiko mtumishi wake. Mtu akinitumikia na nifuate. Hapo vile Biblia inasema, sababu mahali nilipo ndipo mtumishi wangu naye anapaswa kukua. Mtu akinitumikia, Baba wa mbinguni atafanya nini? Ewa dada, tafadhali dada, acha watu wote wakudharau, sofu Mungu asikudharau. Mungu akikuheshimu, hata wote wanakudharau, mafu. Tumikia Mungu wako. Nataka kuambia hivi, siku moja tulikuwa na conference ya CEPAC. Sababu nikwambia kwanza, CEPAC kama inazaliwa na CELPA, mnayo ile. Bachungaji yetu yote walituanziaka bote walikuwa kama CELPA, ba Mukwege, ba Kitoka, ba Maroi, ba nani, ba Paulo waaminifu njo nani. Bote balitokeaka mselpa. CELPA iko sanjo ilitengenezaka CEPAC. Nataka sasa kukwambia hivi dada, usijali. Usijali dada. Umechukua nafasi mzuri ya kukubali kujitaabisha. Jukorale ni koloni. Korale ni koloni kabisa. Tuzoona mwenzenyu anakufukuza tu nje na hata kulipa na hata kupata kitu. Toka, fata kidole. Unaenda lilia nje. Hey, mafusi takuhurumia. Toka. Huyu ananilipa nini huyu? Nini atanipa? Hakuna. Lakini kwa sababu ya huyu Mungu unajisikia kama nimepungukiwa kumwimbia Mungu wangu leo. Nataka kukuambia hivi, pale kwenye uko, pale kwenye uko, pale kwenye ulichagula, ile huduma ulichagula ni huduma ya Mungu. Na hivyo ulichagula huduma ya Mungu, ubakie upande wa Mungu. Mitino pale kale sekonde mwakale tu. Ngwani funge swazi kando asema kenge. Sitakusoma hata. Mitino nibambie, nilikuwa na rafiki moya. Mimi sikukuwaka mwizi, lakini nikazoeana na mwizi. Na ule mwizi tulizoeana naye sikukuwa na yeye na mimi atake iko mwizi. Kila siku kunipeleka kunipatia primusi moja, mbili, tatu, nne, maprimusi magharibi mimi nalewa, nienda kunyumba vile na vile. Alikuwa akamtukari kaem, kaopele kama upi, kwa ananitembeza cha. Kumbi mwenzetu ni mearme. Siku moja mimi nenda mwake, mimi nafika mwake alikuwa na madiski. Isi bi madiski ya kamera, mimi hata ma tourne disque yenyewe mimi naweza pamoja ba yo tourne disque. Hata seba mimi naweza kuona tourne disque. Iba tourne disque ya mreka kama mbivi. Uliona tourne disque seba. Nango kolo kuzira kwa wene te tourne disque. Tunaingia.
Iko na madiske za pata hapa. Haya nipatie nini nipike kwetu? Nipatie hii madiske za Jimmy Cliff na za Bob Marley. Nikabeba vya pata hapa nikapeleka kwetu, nikaanza piga na lala machali kukitanda. Kumbe ile siku batu yake be anatumaka yeye peke aendake iba, anakuwaka na mabunduki anapatia ba arme baende iba. Ile siku balienda iba muvile na bakaiba ile tourne disque na ile madiski na bakaua baba wa ile nyumba. Kisha umoya wa batu yake balimkamata. Biko mu recherche banachomoka mwake banamubana. Bibi iko pale mwabalua bwanake sasa tourne disque yangu hii. Anakamata tourne disque. Madiske balizitia wapi? Kia nibaoneshe kwa madiske ziko. Nisha kwa machali kukitanda yangu kwetu, niko nasikiliza. Njoo niko nawaambia kujitenga nao. Njoo pale kwenye niko ujitenge na wanani? Niko pale mimi nasikia tu mlango inaruka pakuba alikutana baba yuko kusala manje, balisha mkamata ka kamera buntu, balisha kumsaga, mtoto wako yuko wapi? Yuko kule kwake. Yuko kule. Alisha nionesha kweniko. Baliingia munyumba papa balinikamata 2 minutes. Kama unasikia mtu asalilia balimpiga, maana habakumpiga. Sikuyua kwa ananipiga, siyue kitu nini nachomoka ni radi pana vipazi pa kutia chini te na makomande mgongo nini bandugu natafunga macho kofi ya mlicho niko tu nini hakuna kuniambia kitu. Shemizi yangu basha ichana, basha nifunga komande hubu na banana hivi. Najua nilikuwa na kakifua kapata hapa miote inje. Kufika nje mimi nakutana kuko wako Land Rover, bana nitupa mu Land Rover. Mimi nakutana ile chale yangu iko amo, bana mfunga naye komanda analala hivi. Mimi namuuliza ni nini? Unasikia sasa alinijibia, usiniuzi. Nataka kwambia hivi, ule rafiki uko naye, siku mabaya itaonekana, atakwambia usifanye nini? Usiniuzi. Nani alikutuma kwa nifuate huku kwetu? Usiniuzi. Bakatubeba papa kuzone ya Kadutu. Njoo kuyaka zone ya Kadutu iko na kasho, bana kuingiza hapa na bana kuchomeka kule. Baliningiza mkasho mule mugiza na yuko ananipiga siko na baona, bebiko mule nao banaanza nipiga. Batu wakasema bale ni babandia basi bakia pale. Mbabebe ku SD. Bakatufunga komande bakatutosha pale kuzone ya Kadutu kama unasikia kaibu ile ya Yesu. Njoo nilipataka. Bakatushusha pale na migulu paka mu industriel ti paka pa kukadeza. Njoo kulikuwa SD. Bana tuingiza mle mu SD tuko hivi. Mimi siyue hata tuko mulwa ngapi. Mimi siyaelewa hata nini tulifanya. Tunato munjia njoo nilikuwa na yuyaka tuliua mtu. Bale baliuole baba na unakurukia kofi pa. Bale baliuole baba. Nilipigwa bandugu bapenzi. Ndio vile mnawazaka kani ngali ndatoka kama Yesu, nende tena nipigwe vile. Bongo yenu. Tunabana mu Yesu sasa. Semeni amen. Tunabana huku kwa Yesu. Basi kwa mwisho wakasema sasa tufika kwa SDA, ye basi lale hapa, mubashusha kubeseresi. Kubeseresi ilikuwa wapi? Kututosha pale kukadeza, kutushusha barabara yote kule kwa kulikuwa kubere, kule ndio kulikuwa kubeseresi. Bana tuingiza mbeseresi. Tunalala mle mbeseresi asubuhi. Asubuhi mwende Musambi. Acha nirukie kwenda kusamba kufika mbele ya OPG tuko tunasamba. OPG sasa aliniona, Wewe siko mtoto wa president. Baba alikuwa president wa equipe ya Maimoto na ule OPG alikuwa joueur, jina yake Kitenya. Anaangalia wewe mtoto wa president, wewe uko mtoto wa president ndio. Uko hapa Sasa na mimi sijui. Au wewe bumbavu, uliingia mwebi ya mbona babako ni mtu wa kujiheshimia. Mimi nasema mimi sio niliingia munini? Mwe mliua mtu jana usiku. Sasa mie unaye maneno ilikuwa baba naye alikuwa ishitika kani niliua mtu. Juu kila siku sikukuwa naingia mnyumba mbele ya saa 5 ya usiku wala mbele ya minui. Sasa alisikia kama aliua mtu usiku ase anapaswa kuwa alikuwa kuli. Hakuwa kiumu. Kitenya akasema mimi nataka kukusove. Juu baba yako ni baba yangu kabisa. Bale watu wangekatala kama ukukuwa nao usiku, mimi nakutosha sai. Lakini viwasha kamata vitu ya resele mchumba yako, unaona unaweza tundikiwa sawa na wengine. Na bale watu walibatundikaka. Akaita bale watu wa kwanza akasema huyu simjue. Wa pili aseme huyu ndio mimi namjua bana kwa bona patro, lakini kubile vyetu siamuonaka. Watatu aseme huyu siamuonaka. Wa nne huyu siamuonaka. Bakaita sasa njoo rafiki yangu wa roho. Huyu naye mlikuwa naye? Ndio tulikuwa naye. Naye anaibaka na nyie? Ndio. Sasa mimi naibaka na nyie wapi? Acha kukatala, acha kukatala. Kofi ya ule Kitenya ndio alituma tena na change. Kitenya kambabula kofi, usisemee mwenzenyu bongo. Ndio akasema hivi.
Unataka nikufe mie peke? Nataka kuambia hivi, toka jitenge nao. Wanajua kama balishaka kufa, basi tafute bakufe mwe nao. Mungu awabariki, abariki maneno yake. Amena. Haleluya. Bwana awabariki sana. Amen. Tuombe Mungu, tuombe Mungu, tuombe Mungu, tuombe Mungu. Nani kuna rafiki mbaya ni muombe sai? Anatambua kama kuna rafiki mbaya. Simama nikuombee Mungu. Unajitambua sasa niko na rafiki mbaya, simama nikuombee Mungu. Umfichike tu pale, lakini ulitaka pata deliverance sasa hivi. Ya ule mtu atakukimbia yeye peke, sababu iko mbaya kwako na wewe uyatambua ataka iko mbaya kwako. Mungu tujalie neema, utufunike na damu yako, tuongoze kwa kazi hii tumechagua. Tumewindwa usiku na mchana kama kondoo aendaye machinjoni, kwa sababu shetani afurahie kazi ambayo tumeifanya. Bariki waimbaji wako, wajaze Roho Mtakatifu, waepushe na Roho Mtakatifu kwa kila hatua yote ile, uwe pamoja na wao, wagawe vipawa, karama, utendaji kazi, hata utukufu wako unaweza onekana kwa jina la Yesu Kristo. Amina.